Sijawahi kupigwa kipigo kama hichi. Yaani mtoto wa kike yule, lakini katupiga kitu. Katupiga kitu. Yaani mpaka kimeniingia maungoni. Sasa nawaambiaje? Hapa tulipotua lazima tuwasake mpaka tuwapate wale watu. Tumpate yule binti aloponyeshwa, kisha tumpate na huyo mganga, tumpate na yule binti ambaye anajifanya yeye anajua sana katika kijiji hichi. Ngoja tuwaangalie. Hii! Wanakimbia tena, wameingia kwenye msitu, wanaelekea kwenye kijiji kingine. Hawa tuwakamateni, twendeni tuwakamate. Na ili tuende kuwakamata lazima tutumie usafiri. Bikweka dogo, Wewe utatumia usafiri huu.
Ndio. Sawa mkuu.
Huo ni kama usafiri, usiuone ungo wa mchele.
Sawa mkuu.
Mchana unapetewa mchele, usiku tunasafiri nao.
Sawa mkuu.
Na mimi nitasafiri na lenji.
Sawa mkuu.
Na lenji yangu.
Sawa mkuu.
Mmeiona hii? Hii ni lenji, gari ya kisasa. Hii naitumia kuyayuka nayo, kusafiria nayo. Ndong, ang, pip, pip, ang. Ukiona gari kali kama hii ujue hiyo ndo gari yangu. Sasa tuondokeni, twendeni. Ang.
Kijiji mwenzenu nshatumbukia, na sijui ni wapi mitatokea. Mitihani kibao minapitia.
Wewe msukule. Wewe msukule. Amka wewe bwege wewe, nikakutoe sadaka. Nimekuletea hapa msukule. Atakusaidia kufanya kazi za hapa.
Nikimbie. Mimi mama Tedi. Wenzako wako wapi? Tedi mwanangu yuko wapi?
Mimi sifahamu kwa sababu baada ya tukio kila mmoja alikimbia kivyake.
Sawa, tuondoke.
Sawa.
Mimi sio 32 mchekelea maovu. Mimi ni 45. 45 hizo. Msukule wangu umechukua na mgonjwa wangu umemponyesha. Sasa leo nakutia vitasa mpaka nakuua.
Weweje, sisi hatukimbiwi. Yaani sisi tunataka tukusulubu, anatokea msamaria mwema anakutetea.
Naomba mnisamehe.
Mimi nina usafiri wangu, sikimbiwi kizembe. Nina lenji ya kichawi, nina bonge la ndinga. Ukiona ndinga kali nzuri nzuri, ujue hiyo ndo ndinga yangu. Ndinga yangu ya kichawi bwege wewe. Tumekuja hadi huku sasa, lazima nikufanyie kitu wewe bwege. Wewe inabidi nikusulubu kwa kielele chako cha kusaidia watu. Mara ya kwanza nilikupa adhabu ya kutekenywa mpaka kufa, lakini safari hii wewe adhabu yako nakupa adhabu ya stori ya Hasani.
Nisamehe.
Wewe adhabu yako ni stori ya Hasani. Chagua moja, kufa au kubakwa na wachawi.
Msamehe.
Mkuu, mpelekee moto.
Unahitaji tukusamee?
Ndio.
Kama unataka tukusamee, eleza yule binti na watu wengine wameelekea wapi? Ameelekea huku. Twende, twende.
Sa kijiji mwenzenu nshatumbukia, na sijui ni wapi mitatokea.
Huyu naye ni malkia kwenye huu msitu. Tumuomba tuonyeshe njia ya kuelekea kijijini kwetu.
Sawa.
Nie. Mbona hata hichi
Vipi, mbona mmelala karibu na shamba? Alafu mnaonekana wageni katika hichi kijiji.
Ndiyo, sisi wageni katika hichi kijiji.
Mnaelekea wapi?
Naomba tuonyeshe njia ya kuelekea kijijini kwetu.
Ah. Sawa.